Cha tofauti sana. Fight hii licha ya udogo wake unaosemwa kwenye promotion, lakini mmeona watu walioitika. Mimi nimekuwepo kwenye ngumi kwa muda mrefu, lakini sijawahi kuona fight iliyonunuliwa meza kama hii. Acheni na huku, unajua kuna viingilio vingine, kiingilio cha mtu mmoja watu 20 ujue, au watu 50. Kwa hiyo wamefanya kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo ni fight kubwa na imeendelea kutuweka Tanzania kwenye ramani nzuri ya masumbwi. Nafikiri mapromota wana kazi ya kufanya, wana kazi kubwa ya kufanya.
Unazungumzaje mkanda wa WBO?
No, ni maendeleo mazuri kwenye mchezo wetu wa ngumi Tanzania. Nafikiri kwa Mwakinyo kuishika tayari watu wataendelea kusearch Tanzania. Kwa hiyo naamini mabondia wengi wa Tanzania wataendelea kunufaika na huu mkanda huo. Mimi kwenye yani swala likija swala la kazi, vitu vingine vyote vinatakiwa vikae pembeni. Kwa hiyo mimi ni muumini wa kazi. Yani inapokuja swala la kazi iwe kazi. Kwa hiyo hata Big Time niliwashauri nikamwambia, jamani, msiangalie mtu wala maneno, fanyeni kazi. Nafikiri wamefanyia kazi na jambo limekuwa, licha ya kwamba watu wengi walikuwa wanaamini halitokuwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Big Time, wamefanya kazi kubwa. Naamini ni kazi ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuifanya, lakini baada yake ilikuwa inaonekana kama ni mfupa mgumu. Kwa hiyo mimi niwapongeze Big Time, wamefanya kazi kubwa. Na nyinyi waandishi wa habari kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kulifanya hili jambo liwe hivi lilivyokuwa. Yeah.
Meja wa Zanzibari unawaita
Naona kama labda kama uwezo haupo, lakini wanaona kama uwezo upo. Sasa
Serikali zinasema mwaka huu tutashuhudia mambo ya Twaha na Mfaume big time wakiandaa hizi za chini sana.
sijui, labda Big Time tuwaulize Big Time wanasemaje, lakini
Na Mfaume pia tunakuwa tunampata mwaka huu.
Pialali kumaliza mzozo.
sijui, bora kama mnawatisha mizigo yote mizito ile vyepesi vyepesi.
Tumeona wamefunga mwaka na Twaha Kiduku, wamefungua mwaka na Hassan Mwakinyo. Kwa watu wanaongeza mbala, Mfaume anakuja na Pialali.
Yeah, nafikiri na mapromota wako wengi. Kwa hiyo nafikiri tuwape nafasi na yetu waone nini wanafanya.
Lakini kwenye ya Mfaume na Pialali nyinyi ndo mliibua hii ngoma ikapigwa pale Arusha na ngoma haikuisha. Watu wanasema hawakufika asubuhi, wakawa wanategemea labda
Dau, kwa nitakapoomba kutoa mchango, natoa mchango, lakini nasema tu kwamba bado ni milango mizuri imefunguka Zanzibar. Na kama umeona viongozi wa serikali wameahidi kuboresha huu uwanja kutokana na kile ambacho kimejitokeza siku ya leo. Na kile ambacho kimetokea Dar es Salaam kwenye pambano lililopita, jamaa wa Big Time inaonekana jamaa ni wakali sana. Maana Ubungo Plaza haitoshi, sasa tukajua labda na hapa itakuwa na penyewe panatosha, hewa ya kutosha. Lakini imekuwa balaa. Kwa hiyo tuwapongeze wadau wote ambao wanaendelea kuunga mkono Big Time katika kazi nzuri ya kuendeleza vipaji Tanzania.
Tutegemee Peak Time wakiendelea kufanya kazi na Hassan Champezi.
Nafikiri watafanya na kila mtu. Naamini, siwezi kuwasemea sana, lakini naamini watafanya na kila mtu kwa sababu wameendelea kufungua milango kila aina ya bondia ambaye wanafanya naye kazi na kazi inaisha vizuri na mambo yanaenda.